Kukiwemo kupita kwenye mabonde na misitu wakisaka maji safi kwa matumizi ya nyumbani na mifugo, yamesababisha baadhi yao kukumbana na visa vya ubakaji, ndoa za mapema na ukeketaji. Kampeni dhidi ya visa hivi sasa imeonekana kuchukua mkondo tofauti. Isaac Fwamba anatujuza mengi zaidi.
Unapotembea maeneo mengi katika kaunti ya Pokot Magharibi unakutana na taswira hii ya ukame, ikiwemo ukosefu wa maji safi kwa matumizi ya binadamu na wanyama. Ni hali ambayo huwalazimu wakazi wakiwemo kina mama na watoto wasichana kuhatarisha maisha yao ya kusafiri mwendo mrefu ili kupata maji. Mpango wa Last Mile for Development na mashirika mengine kupitia ujenzi wa mradi wa maji kwa wakazi wa eneo bunge la Kacheliba umetajwa kuwa suluhu ya kudumu kwa kina mama katika kupunguza masaibu hayo.
Wakati ambapo wamepata maji karibu, wanaweza kusaidia familia, wanaweza pia kutuma watoto wao waende shuleni, haswa wasichana ambao wangekuwa na wakati mgumu wa kutafuta maji. So hii project ambayo tumesaidiwa itatusaidia sana kama jamii ya Shongen tuweze kupeleka watoto wetu shuleni, kwa sababu hii maji itasaidia shule ya karibu ambayo iko karibu na hii project.
Na hatuwezi ya kwamba tuwezi tukasema ya kwamba hii ndio suluhisho, lakini hii ndio mikakati moja wapo ya mikakati ya kwamba at least tukichimbia watu maji au moja wanaweza, hiyo maji inaweza sababisha hao community kuongelesha kwa roho zao waache FGM na wako focus kwamba wapeleke watoto shule.
Hatua hii imetajwa kutoa nafasi nzuri kwa watoto kujihusisha na suala la elimu ambalo limeonekana kuathirika pakubwa, kwani wanafunzi wengi hukatiza masomo yao na kujitosa katika shughuli za kusaka maji safi.
Especially the girl child, that now they can get water from close proximity, they can be able to go to school, and going to school means they will even be civilized, and FGM will even stop.
The terrain here, it seems that it is not really a safe place for these children. When children go long distances for water, they are prone to dangers like rape, abduction, maybe by the bandits who are very common here.
Serikali sasa imeanzisha mikakati ya kuwahusisha wahusika wa visa vya mila potovu, kukiwamo kuwapa ushauri na nafasi dhidi ya kujihusisha na visa hivyo.
Tuko na hiyo makusudi kabisa ya kuona kwamba wale wanahusika wameweza kuletwa katika hiyo safari ya kuwa pia ambassadors na kuwa campaigners. Hatujataka kutumia nguvu. Njia mzuri ni kuweza kuwatambua na waletwe karibu, waelimishwe na wenyewe wakubali kwamba hiyo mambo sio mazuri.
Isaac Fwamba, TV47.
Asante sana Isaac Fwamba kwa taarifa hiyo. Mwanaume wa miaka